Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, tuko katika kuelezea maneno ya al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alayh, atuambia bisa rafiqani ad-dinar wa dirham la yanfa'anaka hatta yufariqaka ad-dunya. Asema hakuna marafiki wabaya kama dinari na dirham, yani kama pesa. Pesa ni rafiki mbaya, hazikunufaishi wewe mpaka uondoke duniani. Na kukunufaisha kwa kuondoka duniani ni kwamba ukiwa umezitanguliza. Ikiwa hukutanguliza, umetumia kwa matumizi ya kihapa hapa, ndio hapo ndo utajua kwamba pesa ni rafiki mbaya. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia katika hadithi, yatba'u almayitu thalath, maiti akienda kuzikwa hufuatwa na vitu vitatu. Hufuatwa malu, mali yake humfuata, wa ahlu, na watu wake humfuata, wa amalu, na yale aloyatenda, matendo yake, vile vitendo vyake pia hukufuata. Ukishakuwekwa kaburini, fayarji'u ithnani wa yabqa wahid, viwili varudi, kimoja chabakia. Yarji'u maluhu wa ahluhu, mali yake yatarudi na jamaa zake watarudi. Hakuna hata mmoja atakaye kusema mimi leo nitalala hapa hapa, huyu alikuwa rafiki yangu, huyu alikuwa babangu, huyu alikuwa mume wangu, huyu alikuwa mke wangu. Akiona watu wote mwisho wameondoka, aona mmebakia mimi peke yangu hapa, hakukaliki tena. Huyo naye ule akupendao sana, lakini hawezi tena kukaa. Akikaa sana labda ni lisaa, ni saa na nusu, tumpe masaa mawili Allah, lakini mwisho wa kwisha atarudi. Fayabqa wahid, atabakia ni kitu kimoja tu, amalu, matendo yake. Sasa katika matendo, ikiwa pesa zako ulitenda ya kukufaa, umejenga msikiti, umefukua kisima, umefanya jambo lolote la kuendelea la kheri, ni katika matendo yako. Ikiwa hukufanya, Allah, kila mmoja sasa ufikiria, sijui mimi nitapewa nyumba ile ya Chuda au nitapewa Kizingo au sijui nitapewa nini, na kinyume, sijui mimi, sijui babetu alikuwa adaiwa mali hayo. Sasa kila mmoja fikra humjia namna hii. Wewe hayakukufaa kwa sababu hukutanguliza. Na subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu atuelezea kwamba maiti kitu cha kwanza anachooneshwa ni thawabu za sadaka. Kitu cha kwanza anaoneshwa ni thawabu za sadaka, na ndio akawa Mwenyezi Mungu ametuelezea katika Qur'ani akatwambia, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut, toweni kile tulowaruzuku. Umeruzukiwa elimu, itowe. Umeruzukiwa afya, wasaidie wanyonge. Umeruzukiwa mali, toa sadaka, saidia. Anfiqu, toweni, mimma razaqnakum, kila kile tulowaruzuku. Wewe umeruzukiwa nini? Saidia, toa. Min qabli an yati ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hajajiwa na mauti. Kwani akijiwa na mauti kuna tatizo gani? Kwa sababu akijiwa na mauti ikiwa hakutoa, fayaqula rabbi laula akhartani, atakuwa akimwambia e Mola, laula akhartani, usinipe na mimi time, usinicheleweshe kidogo, ngaa nikamaliza hii Novemba, ngaa nikamaliza hii 2018. Wataka kufanya nini wewe? Umekusudia jambo gani? Fa asaddaq, lengo na madhumuni nataka nitoe sadaka tu. Kwani wewe ulikuwa huna nafasi? Hukupata maskini? Hukujua watakao kusaidiwa? Hukujua mambo ya kheri ambayo kwamba ukiyafanya atakuja kukusaidia leo? Leo kwa nini watamani utoe sadaka, urudi utoe sadaka? Kwa sababu ameona kwamba hakuna kitu ambacho kwamba ni muhimu baada ya kufa tu kama zile sadaka ulizofanya. Fa asaddaqa, mimi nataka nitoe sadaka. Lengo la kutoa sadaka, wataka uwe nani wewe? Uwe milionia? Wa akum minas salihin.
Na mimi nipate kuwa kwenye wema, kwa sababu atoa sadaka ni mwema huyo. Mtu awe atakavyokuwa, ikiwa hutoe sadaka bado utakuja tamani wa kum minas salihin. Mwenyezi Mungu akujibu hapo, akwambie kuanzia sasa, walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Mungu haicheleweshi tena. Fanya kabla huja kwenda ukawa wewe watamani uje ufanye. Fanya leo leo, fanya sasa hivi, bado wewe uko hai. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliwauliza masahaba, ayyukum maluhu ahabbu ilayya min mali warathatihi, ayyukum malu warathatihi ahabbu ilayhi min malihi, nani katika nyinyi anayependa mali ya warithi wake kushinda mali yake? Yani wewe wapenda mali yako au wapenda mali ya warithi? Masahaba wakamwambia twapenda mali yetu, kila mmoja apenda mali yake mwenyewe. Nyinyi mwayajua mali yenu? Masahaba akamwambia la, hatujui mali yetu ni yapi. Akamwambia mali yako wewe ni yapi? Ni yale ulokula ukamaliza, ulovaa nguo ikaharibika, na ulotoa sadaka. Lakini yale yaliyoko benki usihesabu, seme nazo. Yale yaliyoko mfukoni usiseme ni yako. Hata hii senti iliyoko mfukoni haijawa kuwa ni yako, hujui. Sasa hivi mimi nikifa, hii ya warithi, hii kanzu ya warithi, hii kofia ya warithi, hii saa ya warithi, hii pete ya warithi, hii simu ya warithi, si yangu, haijawa. Kuwa yangu ni mimi nitoe nimpe maskini, nitoe katika njia ya kheri. Sasa kule ushaweka mahala, ni hakika ni yako, wala hakuna mtu hata awe ajua system gani za kuingia kwenye kompyuta, uende ukaambiwa ati ilikuwa kompyuta era umeweka zimekwenda kwa mwingine. La, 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 la. Ukiweka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama tuqaddimu lianfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Hakuna kompyuta era, utaipata vile vile ulokitanguliza. Kwa hiyo kile ulokiweka kile ndio chako kile, hakina wasiwasi. Hata mawarithi wakacheza namna gani, kitabaki ni chako. Lakini kile kilioko benki, kile kilioko nyumbani, kile kilioko mfukoni, bado hakijawa ni chako. Chako ni kile ulokitanguliza. Mtume swalla sallam asema akalta fa afnaita, umekula kikamalizika, kawa hakiwezi tena kutumika. Lakini hata umekila hujakimiza, bado hakijawa chako. Walabista fa ablaita fa afnaita fa ablaita, umevaa ikaoza ikaoza, zile nguo bado ziko nyumbani, hazijawa ni zako. Na ndio mimi husema mara nyingi ni makosa. Mimi hivi sasa Mungu akinitoa roho, haifai mtu aje na makasi akate ikanzu, haifai. Hii mali ya warithi, nivue kwa uzuri, au mawarithi wakubali. Hii ni haki, ni mali hii. Sije tu wewe ati wampenda marhumu, shika kanzu rarua, mali ya watu utadhamini wewe siku ya Kiyama. Ngojea wenyewe wakwambie, shika fulana, lete makasi, haswa ikiwa ule marhum ana watoto wadogo, kwa sababu hata ndugu mkubwa akwambia kata tu, wale wadogo nani atawatukulia dhamana? Mali yao pia ile washirikiana na wewe katika kurithi, uchukue dhamana kwamba babangu alikuwa na vesti iliraruliwa, haya hii vesti uende ulete mpya. Babangu alikuwa na kanzu ikakatwa, hii kanzu mpya. Ni mali yale, mali ya watu. Sasa imekatika katika, amepata ajali, imekatika katika, haitumiki tena, hapo masala mbali. Lakini la, kuna watu haraka haraka. Jambo jingine, usiingie kwenye nyumba marhumu amefariki, washa mafeni. Ile credit mnahitaje? Token, sio? Ile token ni mali sasa, ni mirathi ya wale walioko hai. Ndio aliweka ni baba, niliweka ni mimi, lakini sasa mimi siko tena. Ile token ni mali ya warithi, lazima utukue idhini. Sio wewe ukija washa na hiyo AC bwana, kuna joto, utadhamini wewe? Hii mali ya watu, haswa kukiwa kuna watoto wadogo. Jamanini, ni mali yao ile, wafaa kurithi. Ni mali, si mali token, senti zile, sio simu ya marehemu, tukua pigia huyu pigia huyu, ete simu ya marehemu tuwajulishe watu. La, credit za watu zile ni mirathi. Umeona wewe wajihesabu mmetia credit, sema asi ununue kwa M-Pesa, hujui pin namba yake, hata kama wajua, mali ya watu. Angalia namna gani mali yako peke yake ni yale mali ambayo kwamba ushawahi kuyatanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La hukutanguliza, utakuja kusema hii nembo, laula akhartani Ila ajalin qaribin fa asaddaq, na mimi nitoe sadaka. Sasa huku watamani watoto wangu nifanyieni, nani akusikiao? Mtu hatukui taa akamwambia ngoja nende uniwashie. Tangulia uniwashie. Maadamu waweza kutanguliza mwangaza mbele, usikae ukawa mjinga ukangojea mwangaza uje kwa nyuma, ukawaambia watu undhuruna naktabis min nurikum, subiri na sisi tupate mwangaza wenu. Kwa nini wewe hukuweza kuchaji tochi yako kuanzia duniani? Kwa hiyo mali ni rafiki wabaya sana ikiwa hutoyatanguliza katika kheri. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.